Yes, ni siku nyingine tena na leo usiku wa UEFA Champions League utaendelea kama ilivyokuwa jana. Sasa leo ngoja tuende tuiangalie mechi kubwa kwelikweli, mechi ya kutazama leo hii, mechi ambayo inawakutanisha wakongwe kutokea pale La Liga Santander na mabingwa kutokea kule katika ligi kuu ya nchini Ufaransa, France Ligue 1, Paris Saint-Germain PSG. Sasa leo kitaumana kweli kweli majira saa 4 kamili usiku. Lakini kabla hatujaangazia mchezo wa leo wa Barcelona dhidi ya PSG, hem tuangalie mechi za jana. Zilikuwa mechi nyingi kweli kweli, kulikuwa na mechi nyingi sana. Pafos Football Club walimkaribisha Bayern Munich, Bayern Munich wakiibuka na ushindi wa magoli 5-0. Marseille waliweza kufunga magoli 4-0 dhidi ya Ajax. Inter Milan waliibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Slavia Prague. Galatasaray wakamchabanga Liverpool goli 1-0, goli la Victor Osimhen la mkwaju wa penalty. Chelsea wakashinda goli 1-0 pamoja na kupata red card, lakini walishinda dhidi ya Benfica. Bodo Glimt dhidi ya Tottenham Hotspur, mechi ilimalizika kwa sare ya magoli 2-2. Atletico Madrid katika kiwango bora kabisa na mwendelezo wa ushindi wakashinda magoli 5-1 dhidi ya Frankfurt. Kairat Almaty wakachezea kichapo cha magoli 5-0 dhidi ya klabu ya Real Madrid, huku Atalanta wakiibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Club Brugge. Leo tena UEFA Champions League inaendelea ambapo kutakuwa na michezo kadha wa kadha, michezo mingi kweli kweli. Qarabag Football Club wanamkaribisha FC Copenhagen, mechi majira ya saa 1:45, huku Union Saint-Gilloise wakimkaribisha Newcastle United. Arsenal dhidi ya Olympiacos majira ya saa 4 kamili usiku. Barcelona dhidi ya PSG, Leverkusen dhidi ya PSV, Borussia Dortmund wanamkaribisha Athletic Club, AS Monaco dhidi ya Manchester City, Napoli dhidi ya Sporting Lisbon, Villarreal wanakipiga na Juventus majira hayo hayo ya saa 4 kamili usiku. Sasa tuiangazie mechi kubwa ya leo ambapo FC Barcelona wanamkaribisha Paris Saint-Germain PSG katika uwanja wao nyumbani kabisa. Barcelona leo wanaenda kukutana na Paris Saint-Germain. Kwanza hizi ni klabu kongwe kwa namna yake, kwa sababu kwanza kabisa PSG ni klabu kongwe, lakini haina ukongwe huo, ni klabu changa kwa Barcelona. PSG ilianzishwa mwaka 1970 ikiwa na miaka 55 mpaka sasa, huku FC Barcelona ikianzishwa mwaka 1899 ina miaka 126 mpaka sasa tangu ilipoanzishwa. Tangu ilipoanzishwa mpaka leo kwenye UEFA Champions League hizi timu zimekutana mara 14 tu, na FC Barcelona ameweza kushinda michezo mitano, lakini pia PSG wakiweza kushinda michezo mitano. Draw, upande wa draw FC Barcelona ameweza kutoa draw 4, lakini pia upande wa PSG pia wameweza kutoa draw 4. Kwa hiyo hakuna mbabe kwenye head to head kati ya PSG na FC Barcelona. Hem, tuangazie mechi ya kwanza kabisa ambayo PSG waliweza kukutana na FC Barcelona katika UEFA Champions League, ilikuwa ni robo finali ya mwaka 1994 mpaka 95, season ya 94-95. PSG mechi ya kwanza kabisa first leg Barca walianzia nyumbani wakati PSG wakiwafuata Barcelona, mechi ilimalizika kwa sare ya goli 1-1, lakini pia mchezo wa pili ukamalizika kwa ushindi kwa klabu ya PSG, ushindi wa goli 2-1 dhidi ya FC Barcelona. Hiyo ilikuwa 1994-95. Ikapita miaka mingi sana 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 bila wawili hao kukutana, wakaja wakakutana mwaka 2012-13 robo fainali tena. First leg mechi ikamalizika kwa sare ya magoli 2-2, lakini pia second leg ikamalizika kwa sare ya goli 1-1. Barcelona wakaweza kushinda kwa ile sheria ya away goals. Kipindi hicho goli la ugenini bado lilikuwa na faida katika UEFA Champions League. Kwa hiyo FC Barcelona wakaweza kusonga katika hatua ya robo fainali kwa faida ya goli la ugenini.
Baada ya hapo sasa wakakutana tena msimu wa 2014 2015 baada ya miaka miwili katika robo fainali tena hapo ambapo mchezo wa kwanza first leg PSG wakiwa nyumbani kwao waliruhusu kuchabangwa goli 3-1 dhidi ya Barcelona. Then walivyorudi kwa nyumbani kwa Barcelona, Barcelona wakamkanda tena PSG magoli 2-0. Katika msimu huo huo PSG na Barcelona walikuwa wamekutana katika group stage, ambapo group stage mechi ya kwanza Barca walishinda goli 3-1, lakini mechi ya pili PSG wakashinda goli 3-2. Kwa hiyo katika robo finali Barcelona wakasonga mbele baada ya kumchabanga goli 2 na goli 3. Baada ya miaka miwili tena wakaja wakakutana katika hatua ya 16 bora. Wakati huu sasa Barcelona wakashinda kwa aggregate ya 6-5. Mechi ya kwanza first leg ambayo nyumbani PSG walikuwa nyumbani kwao walishinda magoli 4-0, wakajua wameimaliza kazi. Walivyoenda nyumbani kwa Barcelona, Barcelona wakashinda magoli 6-1 dhidi ya PSG. Kwa hiyo wakaondoka na aggregate ya 6-5. Ikapita miaka minne wakaja wakakutana tena katika hatua ya 16 bora. Huu ni msimu wa 2020 2021 ambapo PSG mechi ya kwanza kabisa first leg Barcelona walikuwa nyumbani kwao, Barcelona wakichezea kichapo cha magoli 4-1. Hii ni Barcelona ambayo ilikuwa na Lionel Messi kipindi hicho. Goli moja lilipatikana kwa mkwaju wa penalty, Lionel Messi akifunga penalty hiyo. Kylian Mbappe alihusika katika upatikanaji wa magoli matatu akifunga hat-trick katika huu mchezo. Walivyorudiana nyumbani kwa Barcelona wakaweza kutoa sare ya goli 1-1. Kwa hiyo PSG akasonga katika hatua iliyofuata. Mechi ya hivi karibuni wawili hao kukutana ni mechi ya msimu wa 2023 2024 ambapo mechi ya kwanza kabisa ama first leg PSG waliweza kufungwa magoli 2-3. Barcelona wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3 wakiwa nyumbani kwa PSG. Lakini mchezo uliofuata PSG wakapata kushinda kwa magoli 4-1. 4-1. PSG ikiwa na Ousmane Dembele ndiye aliweza kufunga goli la kwanza, Vitinha akafunga goli la pili, Kylian Mbappe akafunga magoli mawili kwa upande wa PSG. PSG wakifunga magoli 4-1. Rafinha ndiye aliweza kufunga goli moja. Katika huo mchezo pia Ronaldo Araujo aliweza kuwasababishia red card FC Barcelona, alipata red card dakika 29 ya mchezo, ikawa faida kubwa kwa PSG. Kipindi hichi Ousmane Dembele aliwafunga Barcelona na akashangilia. Kumbuka alikuwa ni waajiri wake wa zamani, lakini aliweza kushangilia mbele ya waajiri wake wa zamani. Mara nyingi mchezaji akiwafunga waajiri wake wa zamani huwa anaomba msamaha katika mechi ya kwanza, lakini Ousmane Dembele hakutaka unyonge kabisa. Kipindi hicho mashabiki wa FC Barcelona walikuja juu sana, wakamchukia sana bwana Ousmane Dembele kwa sababu ameshangilia baada ya kuwafunga. Aliwakanda goli la kwanza kabisa la dakika 40 ya mchezo katika ushindi wa magoli 4-1. Hii mechi inabaki kukumbukwa sana kwa sababu ukiangalia vikosi vya hii mechi na vikosi vilivyopo sasa hivi havitofautiani sana sana sana. Hebu angalia upande wa PSG utaweza kumtoa labda Kylian Mbappe. Alikuwepo bwana Bradley Barcola, alikuwepo Ousmane Dembele na Kylian Mbappe katika safu ya ushambuliaji. Upande wa kiungo alikuwepo Fabian Ruiz, alikuwepo Vitinha na Zaire Emery. Upande wa mabeki alikuwepo Nuno Mendes, Hernandez, alikuwepo Achraf Hakimi, lakini pia Marquinhos alikuwepo katika hichi kikosi cha PSG, golikipa akiwa ni Gianluigi Donnarumma. Mechi hii PSG walikuwa wanacheza katika mfumo wa 4-3-3, lakini pia Barcelona wakicheza mfumo huo huo wa 4-3-3. Upande wa Barcelona kikosi kilikuwa na golikipa Ter Stegen, lakini pia upande wa mabeki beki Jules Kounde alikuwepo, Ronaldo Araujo alikuwepo, Pau Cubarsí alikuwepo, lakini alikuwepo jamaa mmoja kuitwa Cancelo.
Upande wa kiungo alikuwepo Pedri Gonzalez, Gundogan, lakini pia Frenkie de Jong. Safu ya ushambuliaji Lamine Yamal, Robert Lewandowski na Rafinha. Barcelona wakapoteza mchezo kwa aggregate ya 6-4. Hii ndio mechi ambayo ni ya mwisho kabisa, last match ambayo PSG waliweza kuumana na Barcelona katika mashindano ya UEFA Champions League. Leo sasa ndo leo tunaenda kuishuhudia vita ya Hansi Flick pamoja na Luis Enrique. Ebana, huku Hansi Flick akicheza na mfumo wake wa 4-2-3-1, lakini Luis Enrique akikomaa na mfumo wake wa 4-3-3. PSG itawakosa wachezaji wanne muhimu katika huu mchezo ambapo Desire Doue hatakuwepo, Ousmane Ballon d'Or Dembele hatakuwepo, Marquinhos na Khvicha Kvaratskhelia hatakuwepo katika huu mchezo. Lakini pia upande wa FC Barcelona wataweza kuwakosa wachezaji wanne, watamkosa Rafinha, Joan Garcia, Pablo Gavi pamoja na Fermin Lopez. Hao ndio wachezaji ambao wako injured katika pande zote mbili, PSG na Barcelona. Unauona ukiwa mchezo wa namna gani leo? Kuna vita nyingi kweli kweli, vita ya safu ya kiungo. Kwenye safu ya kiungo ya PSG akiwepo bwana Vitinha, akiwepo Joao Neves pamoja na Fabian Ruiz. Upande wa viungo wa Barcelona yuko Pedri Gonzalez, yuko Frenkie de Jong, lakini pia yuko Dani Olmo. Safu ya ushambuliaji upande wa FC Barcelona ina Lamine Yamal, Ferran Torres, lakini yuko Robert Lewandowski. Huku upande wa PSG safu ya ushambuliaji ikiwa na Bradley Barcola, yuko Kang In Lee, lakini pia pale kati yuko mzee mzima Goncalo Ramos. Hiyo ndiyo PSG pamoja na Barcelona katika usiku wa UEFA Champions League leo majira saa 4 kamili usiku. Unaiona timu gani ikiweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa leo? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super Trophy ya Dino Television. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe hapo kwenye subscribe button ya Dino Television, utakuwa wa kwanza kupata update story zote za kimichezo kutoka kwetu. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Dennis Dino Mineta.